Asante kwa kuichagua Gold Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. 2/9 ni tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2022. Taharuki iliachwa katika mitandao mingi sana ya kijamii, lakini pia katika vyombo vingi sana vya habari, hasa kwa kile ambacho NATO ilikitamka wazi wazi mbele ya waandishi wa habari, na hiki ndicho ambacho DW iliweza kukiandika kwamba NATO ilimwita rasmi moja kwa moja ya kwamba Russia au Urusi ni kitisho cha mataifa ya Magharibi, lakini pia na mataifa ya Ulaya, hasa kwa kile ambacho kinaonekana ni uvamizi hasa wake kwa taifa la Ukraine. Hivyo moja kwa moja NATO ikaona ni vyema sana izidi kujitanua kimajeshi, kujilinda hasa na uhasama wowote ule ambao unaweza ukatokea kutoka katika taifa zima la Urusi kwenda katika mataifa yanayoiunda NATO. Hata hivyo, kwa tarehe hiyo sasa ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2022 ni kwamba NATO iliona ni vyema iwaunge sasa mataifa mengine mawili ambayo ni Finland na Sweden. Asante kwa kuichagua Gold Rock Media. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine.